Wale ndugu na jamaa wale wenzetu walipokuwa wakiacha kwenda katika utaratibu wa Mungu, ni nini kiliwapata? Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna muda tusifike tukachoka tukashindwa kumwangalia Yesu.
Amen.
Tazame Yesu kwa kila jambo. Sema katika Biblia, mshukuruni Mungu kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Unapomshukuru hata katika magumu, Mungu ndipo anakuinua, Mungu ndipo atakushika mkono. Kwa kuwa hutaki mazuri tu ndio umshukuru, yako hata mabaya unayopitia unamwambia Mungu nakushukuru kwa sababu leo nimepita ili niweze kupanda viwango.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unapitia katika wakati mgumu, unataka kuchoropoka. Mungu wa mbinguni akupe neema ya kufikia hatima ya kuendelea kusonga mbele. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Twende tukasome kile kitabu cha Hesabu ile sura ya 21 tuanzie mstari wa 6.
Hesabu sura 21
Ndiyo,
mstari wa 6.
wa 6. Na ndiyo,
Neno linasema hivi: Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, akawaua
ndiyo, kati ya watu, ndiyo, akawaua,
watu wengi wakafa.
ndiyo, ndiyo,
Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu.
ndiyo, ndiyo. Ehe, kamata hapo hapo, mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Naona hapa wale nyoka sio kwamba wanatolewa na mtu baki, ni Mungu anaachilia wale nyoka kwa sababu ya makosa ambayo wana wa Israeli walimtenda dhambi Mungu. Haleluya!
Amen.
Wameenda kinyume na utaratibu wa Mungu. Haleluya!
Amen.
Ndiyo maana wameachiliwa nyoka wa kuwazuru. Haleluya!
Amen.
Lakini walipotambua ambapo inatakiwa mwana wa Mungu leo, hata kama kuna sehemu ulienda tofauti, unatakiwa ugeuke uweze kutambua ya kwamba kuna muda na wakati wa kumrudia Musa na kumwambia nimetenda dhambi mbele ya Mungu, naomba uniombee, naomba uniombee kwa Mungu.
Amen. Amina. Amen.
Yupo Musa mahali hapa atakayesimama kukuombea wewe na ukawa salama.
Amen. Amen.
Biblia hapo mbele inanambia alipomfuata Musa, Musa akapewa maagizo, twende mwana wa Mungu.
Amina. Nitaendelea.
Ndiyo,
Na wewe utuombee,
ndiyo, ndiyo,
na wewe utuombee kwa Bwana utuondolee nyoka hawa.
ndiyo, ndiyo,
Basi Musa akaombea watu.
akawaombea. Ndiyo,
Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka wa shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi.
Bwana akamwambia Musa, ehe, ehe, ndiyo, ndiyo, kamata hapo hapo. Haleluya!
Amen.
Yeyote atakayemtazama Yesu naye ataendelea kuishi, naye ataendelea kusurvive, naye ataendelea kupeta, kwa sababu umemwangalia simba wa kabila la Yuda.
Amen. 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 Amen.
Tunamwona hata Daudi akienda kupambana na Goliati, akasema naenda kwa jina la Bwana wa majeshi.
Amina. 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 Amen.
Hayayayayaya, kwenda peke yake, akasema naenda kwa jina la Bwana wa majeshi.
Amen. Amen. Amen.
Wakampa mavazi ya Sauli, akida wa vita, askari jemedari mkuu wa vita. Akasema hiyo mishale na hayo mavazi hayanitoshi, naenda kwa jina la Bwana wa majeshi, simba wa kabila la Yuda, ambaye mwana wa Mungu unatakiwa kumtazama huyo, ambaye wewe hapa unatakiwa kumwangalia huyo kwa kila jambo ambalo linakusumbua, unatakiwa kumtazama yeye.
Ndio. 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 Amen. Amen. Ndio. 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 Amen. Shangilie Bwana.
Isaka
Amen.
Ramukunzi Rikababasa. Yupo mtu anapitia katika wakati mgumu. Usirudi nyuma, mwana wa Mungu, usirudi nyuma, mtazame Yesu. Wana wa Israeli walipotambua ya kwamba tumetenda dhambi, wakamkimbilia Musa. Musa, tuombee kwa Mungu wako. Utakapofika kwa Musa wa mahali hapa, Naye hajatumwa kuja kulipiza kisasi, atakuombea mbele za Mungu na Mungu atampa utaratibu kama Musa alivyopewa utaratibu. Tengeneza nyoka, fanyiza nyoka wa shaba ambaye kila atakayemtazama atakuwa mzima, ataishi huyo.
Ndio. Sema baba.
Ndio leo wewe mwana wa Mungu, mtazame Yesu wewe, na wewe utaishi, na wewe utakuwa nganganga, utapita kifua mbele mbele ya madhabahu za giza, utapita kifua mbele mbele ya wachawi, utaamuru wewe na vitatokea.
Amen. Amina. Sema tupone baba. Ndio.
Unamuona mama alivyoshuhudia, anasema niliinuka nikasema, nimeona kazi ya Yesu, mmeona kazi ya Yesu.
Amen. Amen. Sema tupone baba.